Nimeuona huko kwenye mitandao, nimeuona, nimeusoma. Really Unajua kisheria kuna kitu tunasema tunapozungumzia mkataba, ile ni boards of facts.
Umeona nini?
Kwa hiyo unaposoma unasoma kitu kinachoitwa intent of the parties, yani nia au kusudio la wale watu. I'm sorry to say that. Mimi nikiuangalia mkataba sikubali kama umepita Interministerial Technical Committee ninayoifahamu. Mimi nimefanya kazi serikali kwa muda na ninafahamu vichwa vilivyoko IMTC, Interministerial Technical Committee. Sikubali huu mkataba, na vile vile sikubali kama wanasheria walipewa muda wa kutosha kuuchambua bila mashinikizo. Someone drafted this contract na kilichofuatwa ni pushing, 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 kwa sababu kwa uandishi wa sheria wa kawaida tu mimi ninavyowafahamu na aina ya wataalamu waliopo katika Interministerial Technical Committee ambao ndio kama sehemu ambayo inachakata haya mambo, there is no way document ya namna hii ikapita pale bila kufukuziwa mbali. There is no way. Kwa hiyo kitu cha kwanza, I'm worried. It's my suspicion, yani ni hisia, sisemi kwamba ndio uhalisia, lakini hisia yangu nitaeleza kwa nini. Unajua, unaposoma mkataba unasoma letter of intent, kwa sababu nimesikia watu wanasema mkataba huu ni wa miezi 12, mkataba huu ni wa mwaka mmoja, mkataba huu ni wa awali. Brother, mimi nimesoma mkataba huu, huo mkataba ni wa milele. Yaani walichoshindwa kusema tu ni kwamba mkataba huu utavunjika siku Yesu akija au Tanzania ikisizi kuexist, yaani dunia ibadilike, tuhamie mwezini.
Watu wa sheria mna maswala hasa kukoti vifungu. Kifungu gani unachokizungumzia hasa katika mkataba
Yeah.